Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Soudy Brown baada ya Soudy Brown bwana kuwa amekuja na kumjibu Kajala Masanja baada ya Kajala bwana kuwa amemtukana sana kwa kitendo cha Soudy Brown kuweza kuvujisha messages ambazo zinaonyesha Kajala kama amekubali kurudi kwa Harmonize, lakini kumbe si kweli. Sasa imetoka kuwaletea matusi ya Kajala Masanja kwa Soudy Brown kwamba mkome na nini. Sasa hivi nataka tu niwapeleke kwenye comments baada ya Soudy Brown kuwa amekuja na kumwambia kwamba Kajala, jamani nyie, nimekaa hapa nawaza mpaka natetemeka, uoga umenishika, moyo unadunda kwa kasi sana, najiuliza hivi kuna muda kumbe mtu au mwanadamu unaweza ukawa una hela na zisikufai kwa lolote. Sasa hivi Konde Boy anasaka jibu lenye herufi tatu tu kutoka kwa Kajala wake. Yaani akiambiwa neno yes ndio itakuwa ni furaha yake kubwa na sio vibunda alivyo navyo. Maisha haya bwana hayako fair kabisa. Anasema Kajala anawindwa aseme yes na Kajala ameificha white. Atake kusema neno yes. Viatu vya Konde Boy havinitoshi but naamini chini ya jua ipo siku atafanikisha hitaji la moyo wake. Back to the point, Kajala ameandika bonge la povu na kukanusha kuhusu messages nilizoziposti jana kuwa sio zake. Narudia tena, zile messages zilikuwa zinahisiwa kuwa ni za Frida mwenyewe amezikana, ila jamani, hata mimi ule mwandiko pia nilikuwa kama nashtukia shtukia hivi, yani unakuja alafu nakataa. Aliyenitumia hizo message ni akataka kumtaja, lakini akasema basi. Kwa Kajala kuposti kama alivyoandika hapo juu, kwamba kwa Kajala kuposti kama alivyoandika hapo juu, manake kuwa maneno yale kwenye message ni kinyume kabisa na moyo wake, manake kuwa hatamani kurudi tena kwenye moyo wa Konde Boy. Kajala anasema Soudy Brown, kama sina umbea nikae kimya. Asema hie Tanzania hii kweli unakosaje umbea? Tufanye tu siku imetokea hamna umbea kabisa, nikienda kushinda getini Madale na ukosaje sasa? Hizo screenshot nilipozipata we acha tu. Nimefanya kumlipa sinichi mzuri mzuri pesa nyingi. Anyway, sinze Kajala amekanusha sio zake, basi tuachane nazo tugange ajayo. We Kajala, we legeza moyo wako upate baraka za kupendwa. Umuhimu wa msamaha ni mkubwa sana. Msamaha ni nini? Kabla kujua maana ya msamaha, anasema tuelewe kwanza maana ya neno msamaha. Anasema kwamba kusamehe ni kuahirisha au kuondoa hasira, chuki, kinyongo juu yaliyokukwaza au kukuumiza nafsi yako. Sasa tunaweza kuangalia maana ya msamaha. Msamaha ni kitendo cha kuondoa uchungu au manung'uniko juu ya mtu aliyekukosea. Asili ya msamaha au chanzo chake ni wapi? Huwezi kusamehe kama hujui mwanzilishi wa msamaha ni nani. Mwanzilishi wa msamaha ni Mwenyezi Mungu kupitia amri yake ya upendo, na anasema kwamba asili ya msamaha ni upendo. Bila upendo mtu hawezi kusamehe. Msamaha hapa duniani uletwa na Mungu kwa ajili ya upendo. Sasa baada ya kusema hivyo, Soudy Brown huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kwa nini Instagram kwenye comment hakuna voice note? Nahisi kama kuna maneno nashindwa kutamka. Kwa sababu kwamba Soudy Brown upo sawa kabisa, msamaha ni tunda la roho, hebu amsamehe bwana, ajifanye kama tu anamsamehe mwanae Paula. Unasema Frida Kajala na Konde Boy napenda kuwaona wakiwa wote pamoja. Kwa sababu kwamba Frida rudi bwana, achana nao hao wanaokupotezea muda. Kwa sababu kwamba huyu Harmonize anatuboa mashabiki zake, huo upumbavu kabisa. Madem pisikali wapo wengi sana. Masharti nini huwezi jua, au ni masharti nini huwezi jua. Kwa sababu kwamba Kajala sio kama hawezi kumsamehe, hataki kurudiana naye. Anasema kwamba Kajala sio kama hawezi kumsamehe, hataki kurudiana naye. Anasema take me back, mbona mnalazimisha, nendeni nyie basi badala yake. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba walaka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa mwaka huo. Anasema kwamba mpaka nimeanza kusinzia nyie, hebu tupumzisheni basi na saumu ni kali hizi. Naandika jumbe ndefu sana. Kwa sababu kwamba shida Chalii, mashindano yatamtoa barabarani, na kiki za hovyo na kuiga kila kitu kutoka kwa mtangulizi wake na kutaka kutrendi kwa muda wote. What a nation. Kwa sababu kwamba ni huzuni kwa kweli, yani hadi kufikia hapo naanza kuamini Instagram imekatwa na Konde Boy. Amekuja Mondi na Zuchu wake, lakini wamezimwa na Konde Boy na Kajala.
Kuna mwingine sasa kwamba kuna muda anamwonea huruma huyo kaka Harmonize. Navyojijua mimi na kamoyo kangu chenga, angenipa tu yale maua mekundu ningeshamsamehe zamani sana kabla hata hajaanza kulalama. Sasa kwamba kutoka umbea unakuwa mshenga, halafu kuwadi, halafu chawa, mwisho wa siku unakuwa mke wa mtu. Okay. Kwa sababu kwamba Harmonize anatuaibisha sana mabaharia, ana pesa, why anahangaika kumfuatilia huyo Kajala kwa muonekano wake, kwa muonekano gani aliyokuwa nao? Alafu naye Kajala alishamuona mjinga, ndio maana yuko busy na mambo yake. Why asimchukue? Why asichukue time? Hapo mwingine akaja akasemaje huyo? Hasa kwamba wacha kuchanganya neno msamaha na kurudiana please, ni vitu vile tofauti. Kajala kashamsamehe lakini hayupo tayari kurudiana naye. Kwa sababu kwamba Kajala, umesikia Soudy Brown mzee wa uchambuzi kuhusu swala zima la upendo. Hasa kwamba hatushindwi sisi wazee wa Mbanga. Kwa sababu kwamba kipindi chenu vipi siku hizi, mbona kama sielewelewi? Hebu nipeni ratiba Soudy Brown. Okay? Kwa sababu kwamba moyo usiosamehe katu hautosamehewa. Lakini kabla hujasamehe, hebu jiulize ni wangapi umewahi kuwakosea na kwa nini ulipoomba msamaha walikusamehe wewe. Huwezi kuwa katika mfungo na usamehi, tusidanganyane. Lakini ni wazi kabisa Kajala Masanja ni Mkristo Mkatoliki, tunaaswa kusamehe. Hakuna kosa lisilosameheka. Kama wewe unamuomba msamaha au kutubu kwa muumba wako, kwa nini wewe usisamehe? Hayo ni maoni ya watu wanamwambia Kajala Masanja kwamba kama wewe unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, why wewe usisamehe? Umeasa kwamba Soudy Brown uko sawa kabisa mzee baba. Katika hii dunia ukipata mtu anayekupenda tena kutangaza kwenye umma, aisee, si mchezo. Kwa sababu kwamba Konde anatia aibu sana wanawake wote hawa. Nilikuwa shabiki yako lakini ndo basi tena. So huyu hapa anasema kwamba wanawake wengi sana. So why anang'ang'ania tu Kajala? Kwa sababu kwamba tatizo Paula hataki mama yake kuwa na Konde. Kwamba swala liko kwa Paula, hataki mama yake awe na Konde Boy. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.